Mama anaitwa nani?
Evaline Wilson Ndungu.
Mwambie amsamee baba ili mambo yenu yaende sawa.
The father. So, or call and let me speak.
Au muite nije niongee naye mimi. Unaonaje hilo?
Find it?
Inawezekana.
Inawezekana eh?
Ndio.
It is very possible.
Mwambie prophet anakuita. Naomba nani akuvaa mkononi.
Just tell her prophet is calling you.
Ni kweli ana neema kubwa sana kwa ajili ya maisha yako.
She has your life.
Kweli.
Na anabeba vitu vingi vya kukusaidia wewe.
And she's carrying a lot.
Na anapigana sana. Lakini unyonge wa baba yako ambaye ndio sababu ya wewe kuzaliwa ni sababu ya giza inayokukabili.
But her weakness of darkness covering.
Sasa tokeo ambalo kijana ametengenezewa ni tokeo la kuwapa wanawake wawili mimba double.
Now the scenario that is created unto him.
Hebu sema kila laana iliyoko mbele yangu ivunjike leo katika jina la Yesu.
Say every curse that is ahead of me be broken today in the name of Jesus.
Na hii ndio itakuwa mwisho wa ndoto zake.
And this will be the end of
Prophet ana macho ya kuona mambo matatu, yaliyopita, yaliyopo na yajayo.
Prophet has eyes to see the present future.
Sawa sawa eh? So ni kazi yako kuona ama kuto kuona, lakini kazi niliyopewa na Kristo nitaitimiza.
It's your duty or not. But the work given unto me by put it on.
Vaa. Nenda hiki kitu uwezi. Cha muhimu muite huyo mama.
Not conquer you. What is important, call your mother.
Kinachoamua maisha iweje ni kile kinachokucontrol kiroho.
What decides is make a good clap for Jesus.
Ee Bwana Yesu, makofi mazuri. Ni kile kinacho kutawala kiroho.
What controls you spiritually.
Unaweza ukawa na matarajio mazuri ya maisha, lakini kama kuna kitu kinakucontrol kilicho tofauti na wewe, wewe jua lazima ufike sehemu ushindwe.
You can have good expectation in life, but if there is something manipulating you against, just know you'll fail.
Lakini Mungu akupe neema.
Give you grace.
Kweli ulichokiongea mtumishi ni sawa. Wakati nimemaliza form 4 nikapangiwa kwenda chuo cha uvuvi Bagamoyo. Wakati natakiwa kwenda chuo, imefika ule muda wa kwenda chuo. Akatokea misunderstanding between baba na mama. Jumamosi natakiwa nikanunue vitu vya kwenda shule, namfuata wazazi nawaambia baba, muda wa kwenda chuo umefika. Wananiambia tutakupeleka chuo tunachokijisikia. Baada ya muda mfupi wakaja wadada wawili, tuna ujauzito wa mtoto wako.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu help me, Jesus.
No. Ili tokeo limetengenezwa na laana. Mungu wangu, sema Yesu nisaidie.
Help me, Jesus.
Hii story umepiga na nani? Na mimi nimeajulia wapi?
Where
Sema Yesu makofi.
make a good clap for Jesus.
Hii issue sio kweli hata hii.
This is not true.
Shida ni faraka kati ya mama na baba.
Is between the parents.
Hii issue sio. Naitwa Jackson Julius Ibrahim.
Yes, sir.
Huyu hajazaa. Ila hili ni bomu.
He's not a now before him down, it is time to be saved.
Sasa kabla haijampiga chini, ni wakati wako wa kuokoka. Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hayo makofi sio ya Yesu.
Those hands are not for Jesus.
Unanielewa ninachokwambia?
Do you understand what I say?
So, cha kufanya hapa kabla hili bomu halijakupeleka pabaya, muite mama tutengeneze maisha.
Before it takes you far, bring father.
Kazi ya laana ni kuleta takataka kwenye maisha.
The curse is to bring curse.
Laana maana yake ni kujikuta usikokutaka.
A curse means find you never wanted.
Na ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanasonga mbele wakiwa na nguvu, sema amina, alitafutwa mtu wa kutamka nini?
That's why as they were moving forward, they called the
Laana. Laana inaleta mauzauza. Hebu sema mauzauza.
curse brings.
Hebu sema haitanikuta mimi katika jina la Yesu.
May say to Jesus, make a glorious clap for Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri. Sasa tunasali na mtu kanisani kumbe anabeba bomu. Okay, usijali.
Person in church and they are carrying
Sawa eh?
Ndio.
something.
Nenda kamuite. Mama ndiye amebeba kila kitu.
Go and call your mother.
Kuna kitu akiachia tu.
She's carrying everything. There is something.
Kuna kitu akiachia tu moyoni mwake, kila kitu kitanyoka.
Akiachia. Amina mtumishi.
Everything will be straight.
Sawa eh?
Ndio mtumishi.
Kila kitu, kwa
Tanyoka.
Everything be fine because our hands have great power.
sababu mikono yake ina nguvu kubwa sana na anabeba neema kubwa sana.
Na biashara.
Sasa shida ilianzia kwa pesa aliyompa baba.
And great grace. Now the problem began.
Baada ya kumpa pesa fulani akaja kugundua ametumia kwa namna nyingine.
Your father, after giving him certain money, discovered that go
Nenda, sije kuniharibia show. Pe Yesu makofi. Nenda kapige magoti pale mshukuru. Niite mama.
and kneel down. Thank.